Karibu msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo If I Die, yaani kama nikifa. Kama nakumbuka sehemu ya pili tulishia pale ambapo mtaalamu Faisal alikuwa anamwaga bwana mdogo Joram kwamba yeye atakuwa anaondoka kuelekea huko kijijini kwao, na ndipo dogo akamuuliza kwamba unaondoka lini? Akamwambia sina muda wa kupoteza tena dogo, yaani kesho kutwa tu mimi nitakuwa naondoka endapo Mungu akinipa uzima. Sawa brother, naamini Mungu atakujalia uzima tu na afya mpaka hiyo kesho kutwa. Sasa mimi sina mengi ya kuongea tu, maana nimeshamaliza kila kitu hapa na kilichobaki ni kutakia tu safari njema. Mwenyezi Mungu tu akujalie kheri na baraka kwa kila ufanyacho. Nina imani yangu kwamba utakuwa na afya njema na naamini kwamba tutaonana tu tena panapo majaliwa. Tuliishia hapo. Kilichoendelea kaa kwa kutulia, na mimi nitakuwa nakujuza kitu kimoja baada ya kingine. Herdi Sauza mwite Silent Killer ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli. DON Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix ndo niko nyuma mic hapa kukujuza neno kwa neno ndani ya simulizi kama nikifa. Natumai una enjoy kweli kweli, na basi mimi naendelea kukupa burudani na elimu pia kupitia simulizi ya kama nikifa. Nikumbushe tu ndani ya SMix app naipata mpaka mwisho kabisa sasa hivi mpaka sehemu ya 12 ambayo ndio mwisho wa simulizi tamu kweli kweli iitwayo kama nikifa. Lakini pia kama natumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 ujipatie simulizi kwa haraka zaidi. Lakini ukitulia hapa YouTube basi hakikisha umesubscribe. Endelea kusogezea simulizi mpaka sehemu ya mwisho papa hapa YouTube bila kukosa. Tuendelee na sehemu hapa ya tatu kujua nini kinaendelea. Hatimaye ile siku ambayo Faisal alikuwa anapanga kuondoka iliwadia. Hakuwa na kitu ambacho kiliweza kuzuia safari ile. Asubuhi na mapema Joram akamsindikiza Faisal mpaka Temeke mwisho pale ambako ndiko kulikuwa na stendi ya mabasi yaliyokuwa yanaenda kusini mwa Tanzania. Faisal na Joram waliagana, kisha Faisal akaingia ndani ya gari na hatimaye safari ya kuelekea mkoani Mtwara ilianza. Kwa hakika ilikuwa ni siku ya huzuni sana kwa Joram pamoja na Faisal. Wote kwa pamoja walinusa harufu saa maumivu kwani walizoeana sana. Joram alibaki pale stendi akiwa analisindikiza gari alikuwa alipanda Faisal kwa macho. Joram alianza kukumbuka vipindi vyote vya furaha na huzuni alivyokuwa amepitia yeye pamoja na Faisal. Alikumbuka pia ile siku ya kwanza kabisa kukutana na Faisal mpaka walipokuwa wamemchukua na kumkaribisha kwenye chumba cha Faisal. Alikumbuka pia ile siku ya kwanza kufundishwa kazi, zile nyakati za usiku walipokuwa wanafundishana kusoma na kuandika. Haikuishia hapo tu, pia alikumbuka ushauri mbalimbali wenye maneno ya busara na hekima aliyokuwa anapewa na Faisal. Mwisho wa yote, Joram aliishia kufuta chozi tu la kiutuzima tu pale stendi, maana hakukuwa na njia yoyote ya kuweza kumzuia Faisal asiondoke. Wakati Joram akiwa anawaza vile, kumbe hata Faisal naye alikuwa anawaza kama alivyokuwa anawaza Joram. Hakuamini kama kweli alikuwa anatengana na Joram kwa staili kama ile. Mtaalam na yeye alivuta leso yake mfukoni kisha akafuta chozi la huzuni. Dogo, samahani sana kwa kuvunja ahadi yetu. Najua kabisa kwamba tulipanga mengi sana ya kuyatimiza pamoja, lakini afya yangu haiwezi kubaliana kabisa na changamoto zote zitakazokuja mbele yetu. Nimeona bora tu niondoke ili nikupunguzie mzigo. Kwani naamini kwa uwezo ulionao unaweza kabisa kufikia ndoto zako ukiwa peke yako. Kama Mwenyezi Mungu atanijalia afya njema basi nitarudi. Na kama utaona kimya basi ujue. Hayo yalikuwa ni mawazo ya kaka mkubwa Faisal kwenda kwa ndugu yake Joram. Safiri salama kaka, na kuombea uwe na afya njema siku zote. Ni tumaini langu kwamba utarudi, kama hautorudi basi nitakufuata huko huko ulipo. Joram naye alijikuta akiwa anayajibu mawazo ya Faisal kwa kutumia hisia pale stendi, huku akiendelea tu kulitazama lile basi ambalo kwa nyuma lilikuwa na maandishi yaliyosomeka, Pictures will hang on the wall but the memories will never fade ever if I'm gone away, and I will always remember the good and bad times we share together. Safari njema. Hicho ni Kipare. Kwa kilugha chetu inasema kwamba picha zitaning'inia daima katika ukuta, lakini kumbukumbu hazitapotea hata kama nikiwa nimeenda mbali. Nitakumbuka daima mambo mazuri na mabaya ambayo tulikuwa tumeyapitia pamoja. Safari njema. Joram yeye kama yeye hakuelewa tafsiri sahihi ya maneno yale, kwani alikuwa hajui lugha ya Kipare. Hivyo aliendelea tu kuyatazama maneno yale kama picha mpaka pale gari lilipokuwa limetoweka kwenye mboni za macho yake. Joram naye akaamua kupotea eneo lile na kuanza safari kurejea kwenye chumba alichokuwa anaishi na Faisal. Maisha bila Faisal yanawezekana? Yes, yanawezekana. Hilo ndilo swali la kwanza kabisa ambalo kijana Joram Alijiuliza na kujijibu mwenyewe mara baada ya kufika chumbani kwake. Kwanza kabisa mtaalam alivuta peni na daftari kisha akaanza kuorodhesha madeni yote aliyokuwa anadaiwa katika kipindi kile cha mpito. Baada ya kumaliza kuorodhesha madeni, Joram alianza kupangilia mikakati thabiti ambayo aliamini kwamba ingeweza kumsaidia kufikia malengo yake. Wakati akiwa anaendelea kuandaa ramani ya maisha yake, ghafla mlango wa chumba chake uligongwa. Joram aliinuka kwenye ndoo ndogo ya plastiki ambayo alikuwa anaitumia kama kiti cha kukalia, kisha akausogelea mlango na kufungua. Mapigo ya moyo wake yalimwenda mbio mara baada ya kukutana na sura ya mama mwenye nyumba pale mlangoni. Hapo sasa Joram akajua vita ndo zimeanza rasmi upande wake, kwani walikuwa wanadaiwa kodi ya miezi miwili, na mbaya zaidi ni kwamba kwa wakati ule hakuwa na pesa kabisa, kwani akiba yao ndo yalifanywa kama nauli kwa Faisal. Joram: naam mama. Naona mnataka kuhama kimya kimya na kodi yangu eh? Nimepata habari kwa wapangaji kwamba Faisal amerudi kijijini. Kwani kwa nini hajaniaga wakati yeye ndo ambaye nilimpangisha chumba? Mama tangu jana Faisal amekupigia sana simu ili akuage lakini ulikuwa upatikani. Sawa, basi naomba kodi yangu kabla na wewe haujanikimbia hapa. Na bi mkubwa mimi bado niko hapa, hata siondoki wala sikimbii. Kwa sasa hivi sina hela mamangu. Ila naomba tu nipe wiki moja tu nikutafutie kodi yako. Wewe Joram wewe, usinifanye mimi mjinga kiasi hiko eh. Unajua kwamba niliwavumilia sana kwa zaidi ya miezi miwili. Hii nyumba sijawajengea nyie. Hivi unajua jasho ambalo lilitumika mpaka kukamilisha hii nyumba? Au mnaizaliwa kwa kuwa imechakaa sana eh? Sasa sikiliza kwa makini kijana. Mimi naendesha maisha yangu na familia yangu kupitia hii nyumba. Kwa hiyo basi kabla haujanitoroka naomba kodi yangu. Bi mkubwa nishakwambia mimi bado nipo tu kwenye kichumba. Nadhani kwamba unafahamu changamoto ambazo tulizopitia kwa siku hizi za karibuni juu ya afya ya kaka Faisal. Nashukuru sana kutuvumilia mamangu, japo kuna watu walikuambia kwamba ututolee nje vitu vyetu. Naomba sana mama, unipe tena wiki moja tu ili nikutafutie pesa yako. Na kuahidi mamangu kwamba pesa nitakupa tu bila shaka yote ile. Sikiliza Joram, leo siku ya Jumapili, naomba mpaka kufika Jumapili ijayo nipate pesa yangu, vinginevyo nisikukute kwenye nyumba yangu. Mama ya nyumba alimaliza kuongea kisha akaondoka zake. Joram alibaki amesimama tu pale mlangoni kwa sekunde kadhaa kisha akafungua mlango na kurudi zake ndani. Wingi wa mawazo ulimfanya aone kichwa kizito, hivyo akajilaza tu kwenye godoro ambalo lilikuwa limetandikwa chini huku akivuta akili mpya. Joram aliwaza na kuwazua mpaka akapitiwa na usingizi nyakati zile za mchana kabisa. Ni katika jengo moja la kampuni kubwa na maarufu sana nchini Tanzania ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la J Square Enterprises Company. Wakaonekanika wafanyabiashara na wawakilishi wa kampuni kutoka China walikuwa wanamsubiri mkurugenzi mkuu wa kampuni ile kwa lengo la kuingia mikataba ya kibiashara za kimataifa baina ya makampuni yao. Wakati ule mkurugenzi mkuu wa kampuni ya J Square hakuwepo maeneo ya ofisini, hivyo wageni wale walipokelewa na katibu, yani secretary, wakati akiwa anasubiriwa bosi wa kampuni. Punde tu mara baada ya kuwasili kwa Wachina kwenye ile kampuni, bosi mkuu wa ile kampuni naye akawasili. Oh, Mr. Lee, you are welcome my brother. Welcome Tanzania. Welcome Mr. Ilikuwa ni kwa lugha ya kipale hiyo, lakini kwa Kiswahili ni kwamba alikwambia bwana Mr. Lee, karibu sana kakaangu. Karibu sana Tanzania. Ilikuwa ni sauti ya bosi wa kampuni ya J Square akimkaribisha mgeni aliyefahamika kwa jina la Mr. Lee pamoja na kundi lake. Thank you Mr. Joram. Thank you very much my brother. Ilikuwa ni sauti ya Mr. Lee akijibu ukaribisho wa bosi mkuu wa kampuni ya J Square. I say, katika hali ya kushangaza na isiyotarajiwa ni kwamba huyo bosi mkuu wa kampuni ya J Square alikuwa ni Joram Kirakaso. Ni yule Chiba ambaye alikuwaga ni mwokota makopo kisha akawa fundi viatu. Kwa hakika Joram alibadilika sana kimuonekano. Mtaalam alisimamisha suti mwilini, chini kiatu kilitulia kwamba ilikuwa ni vigumu kugundua kama alikuwa ni mlemavu wa mguu. Kwa hakika uchawi upo kwenye hii dunia. Ni kitu gani kilitokea mpaka kumfanya fundi viatu aibuke kuwa bilionea? Inawezekanaje? Wewe unahisi nini kilitokea? Nyie. Haya mambo haya. Eh bwana. Basi hii inaitwa Kama Nikifa, ni story ndefu kidogo yenye mafunzo mengi ndani yake. Yaani picha ndo kwanza linaanza hapa. Usiruke hata nukta bosi. Jamaa nakwambia alituliza akili sana kuiandika hii simulizi na naamini kabisa kwamba ndo story nzuri zaidi ya zote zilizokuziandika. Mambo yaliendaje? Kaa kwa kutulia, mimi naendelea kukujuza tu kile kilichoandikwa na bwana Heri D'Souza, Silent Killer, mwite Heli Mpili utakuwa umepatia. Mr. Joram basi ni kwamba aliwapokea wageni wake kisha akaongozana nao mpaka ofisini kwake. Alipofika Walitoa nyaraka muhimu ambazo zilikuwa zinatakiwa kusainiwa ili kuingia katika mikataba ya kibiashara ambayo inahusisha kuunganisha kampuni ya J Square ambayo ilikuwa inamilikiwa na Mtanzania Mr. Joram JJ pamoja na kampuni ya biashara ya Ri Chinai Business Enterprises kutoka nchini China. Kwa makubaliano ya vigezo na masharti, pande zote mbili zikalizia kusaini mikataba ambayo ilikuwa iko mezani. Deal done. Hii hapa iliashiria kwamba kuanzia muda ule kampuni ya J Square na ile ya Ri China Business Enterprises yaliingia kwenye ushirika wa kibiashara. Mipango yote ilikwenda sawa kama walivyokuwa wamepangilia, hivyo wageni waliondoka na kuacha wenyeji wanaendelea na majukumu yao tu ya kazi. Muda wa kazi ulipomalizika, Mr. Joram alifunga ofisi yake na kuaga wafanyakazi wake kwa ajili ya kurudi nyumbani kwake. Kwa hakika kampuni ya J Square ilikuwa na staili ya kipekee kabisa kwenye uongozi. Joram aliongoza kampuni kwa weledi mkubwa sana. Aliweza kuwajenga wafanyakazi wake kwenye misingi ya upendo. Kila mfanyakazi wa kampuni alikuwa na upendo wa dhati kwa bosi wake. Kwa licha ya kwamba Joram alikuwa ni bosi, lakini alikuwa na heshima kwa wafanyakazi wake. Joram hakuwahi kuwa na majivuno wala dharau kwa watu ambao walikuwa wanamzunguka. Siku zote alijali shida za wengine na alitoa misaada kwa watu mbalimbali bila kujali jinsia, dini wala kabila. Mara baada ya kumaliza kuaga wafanyakazi wake, Joram alipanda kwenye gari lake la kifahari kisha akaanza safari ya kurudi nyumbani kwake. Safari ya bilionea Joram ilifika ukomo kwenye jumba moja la kifahari lililokuwa limejengwa na kujenga kisawasawa. Joram alipiga honi ya gari mara baada ya kufika kwenye usawa wa geti. Mlango wa geti ulifunguliwa na mlinzi. Joram aliingia ndani ya geti kisha mlinzi akafunga geti. Bila kupoteza muda, Joram akateremka kwenye gari kisha akaelekea ndani ya nyumba. Ile kufika tu sebuleni, Joram alishangaa kukutana na kiza, wakati haikuwa kawaida ndani ya nyumba yake kuwa na giza kiasi kile. Ndani ya ile nyumba walikuwa wanaishi watu wanne tu ambao ni mlinzi, Faisali, mke wa Faisali pamoja na yeye mwenyewe ambaye hakuwa bado. Ukimya ulitawala ndani ya nyumba aliyomfanya Joram astaajabu kweli kweli. Mtaalamu akaanza kutembea taratibu kufuata switch ila kaiwashe taa, lakini sasa kabla hajaifikia switch taa iliwaka ndani ya sebule ile. Kutupa macho mbele akashangaa kukutana na sura za watu aliowafahamu wakiwa mezani wamezunguka keki kubwa iliyokuwa imepambwa kwa mishumaa. Happy birthday to you. Basi ulikuwa ni wimbo mahususi kabisa ambao ulikuwa anaimbiwa Joram na wale ambao aliwakuta ndani ya nyumba yake. Watu wale walikuwa ni Faisali, mke wa Faisali pamoja na baadhi ya marafiki zake. Ilikuwa ni surprise ya kipekee sana kwa Joram, kwani shughuli nyingi za kiofisi zilimfanya awe busy mpaka kasahau siku yake muhimu kabisa ya kumbukizi za kuzaliwa. Joram alijikuta na tabasamu akiwa anasogelea meza kuu yenye keki ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yake. Mtaalamu aliifikia meza yenye keki kisha akapuliza mshumaa ambao ulikuwa unawaka. Mshumaa ulizimika kisha Joram akachukua kisu na kuanza kukata keki ili awalishe rafiki zake. Hebu subiri kwanza bwana mdogo. Mtu wa kwanza kabisa anayepaswa kulisha keki bado hajawasili hapa. Tunaomba kabisa ufumbe macho ili tukusurprise kwa mara nyingine tena kwa kukuletea mtu muhimu kabisa kwenye maisha yako. Fumba macho tafadhali. Hayo yalikuwa ni maneno ya Faisal akimtaka Joram afumbe macho kwa sekunde kadhaa. Joram alifumba macho kwa ajili ya kuipokea surprise kama alivyokuwa ameambiwa na kaka Faisal. Baada ya sekunde kadhaa kupita, Joram aliambiwa afumbue macho ili aone kilichopo mbele yake. Ila anafumbua macho, Joram hakuamini kabisa alichokiona mbele yake. Mama, mama. Joram aliita kwa mshangao baada ya kumwona mamake mzazi mbele ya macho yake. Aise, Joram alihisi kwamba kuna mazingaombwe yanaendelea pale ndani. Inawezekana vipi mtu aliyekufa akarudi tena duniani? Kwa jema lipi ambalo kama alifanya na mamake enzi za uhai wake mpaka arudishwe tena duniani? Huyu Yesu tu ambaye alikuja duniani kutangaza neno la Mungu na kuwa mtetezi wa wanadamu hajarudi tena duniani tangu alipokuwa ameondoka. Mama, inawezekanaje? Kumbe upo hai mamangu? Mbona siku zote ulikuwa hujitokezi tu mbele yangu mama? Siku zote nilikuwa natamani tu kwamba tungelikuwa pamoja katika nyakati hizi ili tu tufurahie matunda ya mbegu ambazo tulizozipandikiza. Mama, bila maneno yako ya kijasiri uliokuwa umeniachaga nisingeweza kabisa kufika hapa nilipo. Tuliteseka sana mamangu, na nafikiri kwamba huu ni wakati wetu kufurahia maisha. Joram aliongea maneno ya hisia sana kwa mamake huku akiwa anatokwa na machozi. Jasmine ambaye ndo mama mzazi wa Joram alimfuata mwanae kisha akamkumbatia. Joram mwanangu, Bado hujafika kwenye kizuio cha mwisho kabisa cha mafanikio. Haijalishi unapitia changamoto kiasi gani, lakini kamwe usijali kubadili malengo, hata kama ukifeli kila unapothubutu kufanya jambo. Kitu pekee unachotaka kubadili ni njia ya kufikia malengo yako, lakini sio kubadili malengo. Siku zote unatakiwa kuyakumbuka vizuri maneno yangu. Nasikitika sana kukuambia kwamba kwa sasa hivi siwezi kubaki hapa nyumbani kwako na kufurahia haya unayoyasema ni matunda ya mbegu ambazo tulizipandikiza. Haya ni matunda bado ni machache sana mno, hivyo hayawezi kabisa kukutosha mimi na wewe. Kwa hiyo basi hebu ongeza juhudi kwenye shughuli zako ili uweze kuzalisha matunda yatakayotosheleza wote wawili. Kwa leo naondoka na nitarudi tena siku ambayo utakaofanikisha kuzalisha matunda ya kutosha. Mwanangu, usahau kumtanguliza Mungu wako kwa kila jambo unalokuwa unakusudia kulifanya. Na pia uthubutu ni silaha kubwa ya kuweza kuyafikia yale yanayoonekana kuwa ni magumu machoni mwa watu. Magumu yote kwenye macho ya watu ndo ambayo yatakufanya uweze kufanikiwa endapo kama ukithubutu kuyafanya. Siku zote usahau daftari. Daftari ndio funguo kuu ya kuweza kukumbusha miiba iliyokuchoma kwenye njia uliyokuwa umeipita jana na kukufanya leo usafishe njia hiyo ili kesho upite pakiwa pako salama. Andaa kesho yako kupitia daftari na kutakia heri ya sikukuu ya kuzaliwa mwanangu. Bye bye. Jasmini alimaliza kuongea kauli hiyo kisha akajitoa kwenye kumbatio la mwanae na kuanza kupiga hatua kuondoka ndani ya nyumba ya Joram. Joram akaona hapana, kwa kweli. Kwa nini mamake aondoke angali bado anamhitaji? Chap chap Joram akamfuata mamake kisha akapiga magoti na kuishika miguu ya mamake huyo huku akiwa anaongea maneno ya kuomba kwamba asiondoke. Mtaalam alikamata miguu ya mamake kwa nguvu huku akitiririsha machozi ya kiutu uzima ili mradi bi mkubwa asiondoke. Mama, unajua ni kiasi gani mimi nilikumisi mama yangu. Tafadhali sana mama, usiondoke na kuniacha peke yangu kwa sasa mama. Nakuomba sana ubaki na mimi mama. Mama, mama. Ghafla Joram bwana alizinduka kutoka usingizini. Alishangaa kujikuta yupo kwenye godoro lililokuwa limetandikwa chini kwenye kile chumba alichokuwa amepanga na Faisal maeneo ya Yombo. Mtaalamu alijaribu kuangaza kila kona ya chumba ili kuona kama angeweza kumuona mamake mle ndani. Macho ya Joram hakufanikiwa kumuona mtu yoyote ndani ya kile chumba. Yaani hakukuwa na mama yake wala Faisal wala mke wa Faisal wala marafiki zake ambao walihudhuria kwenye ile birthday yake. Joram akaona itoshi. Akaendelea kujikagua mavazi aliyokuwa ameyavaa mwilini mwake, lakini alishangaa kukuta amevaa suruali iliyokuwa imepauka rangi na sio suti kama ilivyokuwa dakika chache zilizopita. Bado Joram hakulizika, hivyo akaamua kutoka nje ili akalitazame lile gari la kifahari ambalo alikuwa amelipaki nje muda mfupi uliopita. Baada ya kufika nje ndipo ufahamu wake uliporudi na kufahamu tukio lililotokea muda mfupi uliopita. Aise, kumbe yale maisha ya kitajiri ya kijana Joram yalijitokeza kwenye njozi tu ya mchana kabisa aliyokuwa ameota baada ya kupitiwa na usingizi muda ule alipotoka kudaiwa kodi ya chumba na mama mwenye nyumba. Joram alishindwa kuelewa maana halisi ya ile njozi. Aliumia sana Joram baada ya kugundua kwamba yale maisha ya kifahari yalikuwa ndani ya njozi na sio kwenye uhalisia. Ile kampuni ya J Square alikuwa anamiliki ndani ya njozi na sio kwenye maisha ya kawaida. Ye bado alikuwa ni fundi viatu tu na ataendelea kuwa fundi viatu. Aise, kitu kingine kilichomchanganya Joram ni yale maneno aliyoambiwa na mama yake kule kwenye njozi. Joram alijaribu kuyachanganua maneno yale, maana alishahisi alikuwa na maana kubwa sana kwenye safari yake ya maisha. Mtaalamu aliwaza sana kuhusu neno daftari, lakini haikuwa rahisi kwake kugundua mama yake alimaanisha nini aliposema kuhusu daftari. Joram alijikuta akiwa anayapenda yale maisha ya kwenye njozi. Aliona kwamba ni jinsi gani watu wakimpa heshima zake kutokana na fedha alizokuwa nazo pamoja na uongozi wake mzuri katika taasisi yake ya biashara iliyofahamika kwa jina la J Square. Wakati ule Joram hakujua kwamba kwa nini kampuni yake alikuwa ameipa jina la J Square. Mtaalam alifurahishwa zaidi kwa kuona kwamba alikuwa ni mtu wa kutoa misaada kwa watu kwenye matatizo kwenye jamii. Katika maisha yake hakuwahi kufanyiwa birthday party, lakini tukio hilo alishuhudia kwa mara ya kwanza akifanyiwa akiwa ndotoni. Mara baada ya kukumbuka tukio la birthday alilofanyiwa kule ndotoni, Joram akaamua kutoa simu kwenye mfuko wa suruali yake na kuangalia tarehe ya ile siku. Aise, Joram hakuamini alichokiona. Ilikuwa ni Januari 21 ambayo ndo tarehe ya mfanano wa siku ya kuzaliwa yeye. Kwa maana hiyo ni kwamba ile siku ilikuwa ni siku ya birthday ya Joram kama ilivyokuwa kwenye njozi. Tukio lile lilimfungua akili Joram na kuhisi kwamba ile njozi ilikuwa na maana kubwa sana kwake. Yale maneno ya mama yake kule ndotoni yalikuwa na maana pia, lakini pia alivutiwa sana na maisha ya kwenye njozi.
Mtaalamu alijikuta anatamani kwenda kuishi kwenye yale maisha ya njozini ya kuitwa tajiri kijana. Lakini sasa shida ilikuwa ni kujua njia gani angeweza kuitumia mpaka kufika kwenye ile dunia ya ndoto. Kimwili na kiakili haikuwa rahisi kuamini au kufikiria kwamba angeweza kufika kwenye ile dunia ya ndoto. Lakini kiimani Joram aliamini kwamba ni lazima afike kwenye ile dunia kwa lengo la kujenga heshima ya watu wanaonyanyapaliwa na kutengwa kwenye jamii. Nitaanzia wapi mimi? Fungua ni daftari. Daftari kivipi? Kwa nini daftari na nini? Hilo ndo swali kubwa ambalo Joram alilipeleka kwenye halmashauri ya ubongo wake. Kwa mfano wewe ndio Joram, je, ungeanzia wapi ili kufikia ile dunia ya ndoto? Wewe unahisi neno daftari lilikuwa na maana gani kwenye hili fumbo? Shusha comment yako hapo chini. Dondosha comment yako kujibu maswali hayo. Daftari lilikuwa na maana gani? Hebu tupe maelezo wakati wote endelea kufurahia simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Kama Nikifa, If I Die kwa Kipale. Safari ya maisha ya Joram ilianzia pale pale ambapo aliachiwa akiwa na Faisal. Ufundi wa viatu ndio kazi ambayo iliendelea kumweka mjini Joram, tena kwenye ofisi ile ile aliyoachiwa na Faisal. Maisha yake yakaendelea kuwa kwenye chumba kile kile alichokuwa anaishi na Faisal. Maisha ya mahesabu yalianza kwa Joram kupitia kipato kile kile kidogo alichokuwa anakiingiza kwa siku pale ofisini kwake. Siku zote Joram alimtanguliza Mungu kwenye shughuli zake, hivyo riziki kwake haikukosekana kabisa. Joram alihitaji kufanya kazi kwa bidii na kutunza vijisenti ambavyo alivitumia kulipa madeni waliokuwa wanadaiwa pamoja na kodi ya chumba. Lakini pia Joram hakuacha kuwasiliana na Faisal ili kumjulia hali na kumtumia vijisenti kidogo, kwa kuwa bado alikuwa mgonjwa, alafu kule kijijini hali ya maisha ilikuwa ni tete. Ndani ya mwezi mmoja Joram alifanikiwa kulipa madeni yote yaliyokuwa yanamwandama. Hapo sasa mwanaume akawa huru kufanya shughuli zake bila presha kadri siku zinavyozidi kwenda. Mawasiliano kati ya Joram na Faisal yalikuja kukatika ghafla baada ya miezi mitatu tangu Faisal kurudi kijijini. Swala lile likamuumiza sana kichwa Joram, kwani hakuelewa kipi kilikuwa kimepelekea Faisal asipatikane kwenye simu. Joram aliamua kuliacha lile swala kama lilivyo, huku akiamini kwamba ipo siku atatafuta na Faisal. Kwa kuwa Joram alipenda kazi iliyokuwa inampa riziki, hivyo kila siku alikuwa anawaza mbinu mbalimbali za kuboresha na kupanua ofisi yake ili aweze kuongeza kipato. Kwa kuwaza hivyo, Joram aliweza kutumia fursa za kiuchumi na kuanza kuuza viatu vya mitumba pale ofisini. Wanauchumi wanasema kwamba ili ufanikiwe kibiashara basi unatakiwa kutumia fursa ndani ya fursa. Yaani hapa inamaanisha kwamba kupitia biashara unayokuwa unaifanya unaweza kuzalisha biashara nyingine itakayo kuongezea kipato kupitia wateja wale wale wachache, yani soko dogo. Kwa mfano, muuza chapati na mandazi anaweza kupanua biashara yake kwa kuuza supu kwenye ofisi yake ile ile na kwa wateja wale wale, kwani bidhaa hizo zinategemeana. Au mmiliki wa saluni ya kike anaweza kuanzisha biashara ya bidhaa za urembo pale pale ofisini kwake na akafanikiwa kuongeza kipato chake kwa siku kupitia wateja wale wale alionao. Fursa ndani ya fursa ni FNF, ni kanuni ya kibiashara ambayo inamwezesha mjasiriamali entrepreneur kuongeza kipato chake ndani ya soko dogo alilonalo. Kutumia fursa ndani ya fursa hakuhitaji mtu awe amesomea biashara ili aweze kubaini fursa iliyopo ndani ya biashara yake. Kubaini fursa ndani ya fursa kunahitaji akili za kujiongeza ili utambue bidhaa ambayo inaenda sambamba na bidhaa zilizopo katika ofisi yako. Uchu wa mafanikio ulimfanya Joram kupanua ofisi kwa kuanza kuuza viatu ofisini kwake. Kwa kuwa kila hatua ambayo alikuwa anaipitia ilikuwa anamtanguliza Mungu, kipato cha Joram kilianza kuongezeka taratibu. Ingawa kipato kiliongezeka, lakini Joram hakuacha kuishi maisha yake ya siku zote. Kuongezeka kwa kipato hakukumbadilisha maisha Joram kimuonekano, kwani aliendelea kuvaa nguo zake za bei ile ile tu ya chini. Kula yake ilibaki kuwa vile vile tu kama ilivyokuwa hapo awali. Vijisenti havikumfanya Joram asahau maharage, mchicha na dagaa kwa kuwa na tamaa ya nyama. Joram aliendelea kula dagaa na kuvaa nguo zake za kawaida. Kitu cha kushangaza ni kwamba hata kwenye kile chumba alichokuwa naishi hakubadilisha chochote kile. Bado aliendelea kulala chini wakati ana uwezo wa kununua kitanda na vyombo vya ndani pia alikuwa na uwezo wa kununua vingine. Majirani na wapangaji wenzake walikuwa wanamcheka kutokana na ufukara uliopitiliza aliokuwa nao. Vicheko vya majirani havikumtoa Joram kwenye njia ya malengo yake. Mtaalamu hakutaka kununua vitu vya ndani kwa lengo la kuwaonesha majirani na wale wapangaji wenzake kwamba yeye ana pesa. Alikubali kuishi kiugumu vile vile mpaka pale ambapo alijipanga kununua hivyo vitu.
Lakini pia hata uwezo wa kuhamia kwenye chumba cha umeme Joram alikuwa nao, ila hakutaka kufanya vitu kwa mihemko ya watu. Kila kitu alikiendesha kulingana na ramani ambayo alikuwa ameichora kwenye daftari lake alilokuwa amelipa jina la Funguo ya Mlango wa Dunia ya Ndoto. Ndani ya hiyo daftari ndo kulikuwa kuna ramani nzima ya mipango ya Joram. Daftari hilo kwa Joram lilikuwa ni kama katiba kwenye nchi ya kidemokrasia. Maisha ya Joram yaliendeshwa kupitia daftari lile. Formula ya simu, yani subira, imani, msimamo na uvumilivu, ndo ilikuwa ni nguzo kuu ya lile daftari. Ewa. Hatimaye lile fumbo la daftari alikuwa amefumbwa Joram kwenye njozi, alilifumbua kwa staili hiyo. Yani alichokifanya ilikuwa ni kununua daftari notebook, kisha akaanza kuandika namna atakavyoendesha maisha yake. Joram hakutaka kufanya vitu kwa kukurupuka kisa tu anamsema vibaya. Alichokifanya ilikuwa ni kuvuta subira ili mambo yajipe yenyewe kwa kuamini kama Mwenyezi Mungu ndo mpangaji wa yote. Maneno ya watu hayakumyumbisha wala hayakumtoa kwenye msimamo wake wa kununua vitu vya ndani ili mradi tu kuwalizisha wao. Lakini pia alivumilia maneno ya kejeli kutoka kwa watu waliokuwa wanamzunguka. Mtaalam alikubali kudharaulika na kuonekanika choka mbaya. Licha yote aliyokuwa anayafanya Joram, lakini bado yeye alibaki kuwa binadamu kama binadamu wengine walioumbwa na mioyo ya nyama na damu. Kuna kipindi moyo wa Joram ulikuwa unaacha kufanya kazi yake kuu ya kusukuma damu na kuanza kusukuma hisia za mapenzi. Kuna muda Joram alikuwa anatamani kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa kuwa alikuwa ni kijana wa kiume mwenye hisia kama walivyokuwa nazo wanaume wengine. Lakini sasa ni mwanamke gani angemkubali kuwa na mwanaume mwenye muonekano kama ule wa Joram? Mwanaume ambaye alikuwa ni mlemavu, hana pesa, hana kazi ya kueleweka, hana kitanda, sio shalobaro wala havai nguo za muonekano. Kwa hakika ilikuwa ni ngumu sana kwa Joram kupata mchumba, kwani kila mtu mwenye jinsia ya kike alimdharau Joram na kumpita mbali kabisa. Hali ile ilimtesa na Joram kwa kuona jamii yote ilikuwa inamtenga. Joram akaamua kuchukulia kawaida lile suala, huku akiamini kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu angemletea hitaji la moyo wake. Matukio yote yaliyotokea kwenye maisha ya Joram na yale yaliyokuwa yanaendelea kutokea kila siku, Joram aliandika kwenye diary yake, yani shajara au kitabu cha kumbukizo za matukio ya kila siku. Diary ile iliandikwa kwa jina lililosomeka hivi: kama nikifa, yani if I die. Ndani ya ile diary kulikuwa kuna historia nzima ya maisha ya Joram. Kwa hiyo basi, Joram alikuwa na madaftari makuu mawili ambayo aliyathamini kuliko kitu chochote kile kwenye maisha yake. Madaftari hayo ilikuwa ni Funguo ya Mlango wa Dunia ya Ndoto na Kama Nikifa. Bila shaka hilo lilikuwa ni jibu la fumbo daftari alilofumbwa Joram akiwa njozini na mamake mzazi. Taratibu siku zilisonga, Joram akaendelea kufanya kazi kwa bidii huku akiendelea kujipatia tu kipato cha kawaida ambacho kilitosha kabisa kukidhi mahitaji yake kwa kuwa hakuwa na majukumu mengi. Kila siku Joram alihakikisha kwamba anatunza kiasi kidogo kwenye akaunti yake ya mtandao wa simu, yani M-Pesa. Joram hakuishia hapo tu, alijiunga kwenye kikundi fulani hivi cha wafanyabiashara wadogo ambao waliungana kwa lengo la kuwezeshana katika safari yao ya kibiashara. Kiliundwa kitu kilichofahamika kwa jina la mchezo, ambapo kila mwanakikundi alikuwa anatumbukiza ndani ya mchezo kiasi cha shilingi 3,000 kwa siku. Alafu kila baada ya siku 5 alikuwa anapatiwa mtu mmoja kiasi kilichopo ndani ya mchezo. Mchezo ule hufikaga kikomo mara baada ya kila mwanakikundi kupata stake yake. Kikundi cha kina Joram kilikuwa na watu wapatao 25. Kwa maana huo mchezo ule ulitarajiwa kumalizika ndani ya siku 125 ambazo ni sawa na miezi 4. Kutokana na mpangilio mzima wa ule mchezo, kila mwanakikundi alikuwa anatakiwa kupokea kiasi cha shilingi 300,000 na shilingi 75,000 pindi zamu yake ya kupokea itakapokuwa imefika. Kwa tafsiri ya haraka haraka, mjasiriamali kiasi cha shilingi 375,000 kinatosheleza kabisa kuanzisha biashara yenye uhakika kabisa kwa kuingizia kipato cha shilingi 10,000 kwa siku. Mikakati ya Joram ilikuwa ni kuwa mtu wa mwisho kabisa kupokea pesa, lakini pia aliomba kuwa wa kwanza kupokea pesa kwa mchezo mpya ambao ungeanza mara baada ya kumalizika kwa ule mchezo wa kwanza. Kwa maana hiyo, malengo ya Joram yalikuwa ni kuunganisha pesa ya mchezo wa kwanza na ule mpya, ambapo angeliweza hivyo kupokea kiasi cha shilingi 750,000 kwa mfuatano. Kupitia ule mchezo, Joram Alijikuta anaingia kwenye moja ya nyakati ngumu sana kwa mara nyingine kwenye maisha yake, kwani siku zingine ofisi yake haikuingiza pesa ya kutosheleza mahitaji ya chakula na kulipa mchezo. Hiko ndiko kilikuwa kipindi ambacho Joram aliamua kujitesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba atoke ndani ya boksi la malengo aliyokuwa amejiwekea. Mwanaume aliamua kubaki kwenye msimamo wake ule ule kwa kuamua kujinyima kula kwa ajili ya kulipa pesa kule kwenye ule mchezo. Kile ndo kilikuwa kipindi pekee kwa Joram kuita maji kwa jina la Mma. Right, kama angelikuwa na mchumba au mke, basi nadhani mahusiano au ndoa isingedumu, kwa kuwa huyo mwanamke angeshindwa kabisa kupata huduma za msingi zinazopatikana kupitia pesa. Subira, imani, msimamo na uvumilivu viliweza kutumika katika maisha ya Joram. Kuna muda Joram alitamani kwenda kinyume na malengo yake kwa kutamani apewe pesa ya mchezo kabla ya muda ambao alikuwa amepanga kupokea. Hii ilitokana na namna ambavyo maisha yalimbana kijana Joram, kwani hata kodi yake ya chumba ilimalizika, hivyo alitakiwa kulipa tena. Hali ile ilipelekea majirani na wapangaji wenzake kupata muda wa kukaa vibarazani na kujadili maisha yake kana kwamba wao ndo walikuwa wanampa shibe pale mjini, lakini kumbe bwana hawakujua. Laiti kama wangelijua bwana. Kwa sababu siku zote maneno ya wahenga yataendelea kuishi katika vizazi na vizazi. Wahenga walisema kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, wakiwa na maana ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kuanza na kikakosa kuwa na ukomo kwenye hii dunia. Hatimaye ile miezi minne ya subira kwa Joram ilimalizika. Joram aliweza kukabidhiwa mikononi kiasi cha shilingi 375,000 na kufanya mchezo ule kumalizika. Siku mbili baada ya mchezo wa kwanza kumalizika, mchezo mpya ulianza na mtu wa kwanza kupokea pesa alikuwa ni Joram kama alivyokuwa ameomba. Kwa maana hiyo Joram alikuwa ana kitu cha shilingi 750,000. Uaminifu ndo ulitumika kama silaha kubwa kwa mtu kuingia ndani ya kikundi kile kilichoundwa kwa ajili ya kuwezeshana tu wafanyabiashara wadogo wadogo. Mara baada ya Joram kukusanya zile pesa, aliamua kurudi kwenye daftari lake la funguo ya mlango wa dunia ya ndoto ili kuangalia kitu gani kitafuatia baada ya kuzipata pesa ambazo alisubiria kwa muda mrefu sana. Mtaalamu hakuwa na papara na zile pesa wala hazikumbabaisha kwenye swala zima la kutumia, kwani kila kitu alikuwa amekipanga tangu siku nyingi. Kwa mujibu wa daftari la funguo ya mlango wa dunia ya ndoto, Joram alilazimika kuwekeza zile pesa kwenye biashara ya. Wewe unafikiri ni biashara gani hiyo? Je, wewe ungekuwa ni Joram ungefanya biashara gani ili kufikia dunia ya ndoto? Au ungekomaa pale pale kwenye viatu? Haya sasa, tiririka hapo. Ni muda wako wa kuingia kwenye kichwa cha mtunzi wetu Bwana Silent Killer na kutuambia hapo kuhusu fumbo la daftari. Hakuna aliyeweza kulifumbua kati yenu najua. Sasa bashiri, pesa za Joram zitaenda kuwekezwa wapi? Au sio bwana? Wakati huo tunaendelea na simulizi yetu tamu kweli kweli inayoitwa If I Die sehemu ya 3. Tunaendelea kama kawaida. Hatuboi hatupoi. Ilikuwa ni asubuhi na mapema ambapo Joram alionekana katika kijiwe kimoja hivi cha madalali wa vyumba, viwanja na frame maeneo ya Keko karibu na hoteli za wanafunzi wa chuo kikuu Dar es Salaam katika ndaki ya ualimu ya Niduse. Joram akaonekanika kuzungumza jambo na moja kati ya madalali aliyowakuta mara pale. Baada ya dakika kadhaa, Joram na yule dalali waliondoka pale kijiweni na kuongozana pamoja kuelekea mahali kusipojulikana, huku akionekanika kupiga stori za hapa na pale. Baada ya mwendo wa dakika takriban 5, Joram na dalali walifika kwenye jengo moja lililokuwa na frame tatu za biashara. Frame mbili kati ya zile tatu zilikuwa na wapangaji. Frame moja tu ndio ilionekana kuwa wazi. Dalali alimuonesha Joram ile frame, kisha Joram akaanza kuchunguza na kutathmini kwa umakini sana. Bosi, ofisi ndio hii hapa. Yaani kazi kwako mzee, yani kama umeielewa nimpigie tu simu mmiliki hapa akuletee funguo na mkataba. Dalali aliongea hivyo. Sasa sikia bro, hii frame ni nzuri sana. Ila hili eneo sio zuri kabisa kwa biashara yangu. Joram alimjibu dalali mara baada ya kukagua vizuri eneo hilo. Ah, huo ni wasiwasi wako tu bosi. Hii hapa sehemu ingekufaa sana maana kwa eneo hili hapa usingelikuwa na mpinzani, maana hakuna mtu anayefungua ofisi kama unataka kufungua wewe hapa. Dalali aliongea. Upinzani na ushindani ni vitu vinavyoongeza chachu kwenye biashara yote ile. Hivyo siwezi kabisa kuanzisha biashara kwenye soko lisilokuwa na wateja.
kisa tu eti kuogopa ushindani kwenye soko lenye wateja? Ingawa sina shahada ya biashara, lakini nafikiri kwamba huwezi kuwa bora kama haushindani na au haushindanishwi na waliokuwa bora. Joram alimwambia dalali huku akionekana kutokuridhishwa na lile eneo. Okay, poa boss, nimekuelewa vizuri sana. Kuna frame moja ipo karibu kabisa na hosteli za wanachuo hapa Duse. Kama vipi? Hebu twende tu huko ukacheki mazingira kama yatakufaa. Ila huko sasa kuna wenzako wengi sana wenye ofisi kama ambayo unataka kufungua wewe. Na hao wenzako wameshajitengenezea tu wateja tayari. Alafu isitoshe kwamba lile eneo ni maarufu sana, maana baadhi ya wasanii waga wanafika pale kujiseti kabla ya kuingia kwenye show zao. Bro, nimetoka Yombo kwa lengo la kuja kufungua ofisi yangu karibu kabisa na zile hosteli, nikiwa na malengo yangu. Kwa hiyo basi, hebu nikifungua ofisi pale haitakuwa bahati mbaya, kwani nimedhamiria kabisa hicho kitu. Ah, basi fresh kijana, twende tukacheki chumba. Joram na dalali wakaondoka kuelekea kule ambako Joram aliona kabisa kwamba kunafaa kufungua ofisi yake. Baada ya mwendo dakika chache walifika maeneo ya hosteli za wanafunzi wa chuo cha Duse, Dar es Salaam University College of Education. Pembezoni mwa hosteli hizo kulikuwa kuna frame za biashara mbalimbali zilizokuwa zinatumiwa sana na wanachuo waliokuwa wanaishi katika hosteli ile pamoja na watu ambao walikuwa jirani na eneo lile. Kwa hakika eneo lile lilikuwa limechangamka kibiashara kama ujuavyo maeneo wanayoishi wanafunzi wa chuo jinsi yanavyokuwa. Kwa bahati njema tu ile frame ambayo dalali alikuwa amekusudia bado haikuwa na mtu. Hapo ndipo dalali alipoamua kushika simu yake na kumpigia mmiliki wa lile jengo ili aende na mkataba kwa ajili ya mpangaji wake mpya. Hazikupita dakika 10 mmiliki wa jengo alifika akiwa na mkataba wa makabidhiano ya frame. Joram alilipa kodi ya miezi 6 kisha akamlipa dalali stake yake. Baada ya zoezi hilo, Joram alikabidhiwa rasmi mkataba uliomruhusu kumiliki frame ile ya biashara kuanzia muda ule. Muda ule ule Joram alianza kufanya usafi kwa ajili ya maandalizi ya kufungua ofisi, na baada ya kumaliza kufanya usafi alichukua kisimu chake cha kitochi kisha akampigia mtu fulani hivi ambaye alimpa maelekezo ya kufika pale ofisini kwake akiwa na vitendea kazi vyake. Dakika 10 mbele baadaye tu yule mtu aliyekuwa amepigiwa simu na Joram aliwasili eneo lile. Kwa fundi ya ofisi ndio hii hapa. Kazi kwako sasa kuandika kama nilivyokuwa nimekuelekezaga. Joram alimwambia yule mtu ambaye alikuwa anaitwa kwa ajili ya kufanya kazi ya kuchora na kuandika maneno yaliyokuwa yanahusiana na huduma zitakazokuwa zinapatikana ndani ya ofisi ile. Bila kupoteza muda, fundi alichukua vifaa vyake vya kazi na kuanza kazi mara moja. Ile kufumba na kufumbua ni J Square Hair Cutting Saloon. Ilikuwa inasomeka juu ya kibao cha juu cha mlango wa ofisi ile. Ilikuwa ni saluni bablai kweli kweli. Kwa akili zake timamu, Joram aliamua kufungua saluni ambayo aliamini kwamba ingelikuwa ni kama daraja la kumfikisha kwenye dunia ya ndoto. Kila kitu kilichokuwa kinafanywa na Joram kwa wakati ule kilikuwa ni kama marudio tu, maana mipango yote alikuwa ameshaandika tayari. Vyote vilivyokuwa vinatokea havikutokea kwa bahati mbaya, bali yalikuwa ni matokeo ya mipango na mikakati thabiti kabisa ya kijana Joram. Joram aliamini kwamba maisha ni daftari, akiwa na maana ya kwamba hauwezi kula bila kujituma, na pia ili ushinde kwenye mchezo wa draft basi ni lazima uanze kucheza kwenye ubongo, yani akili, kabla haujagusa au kusukuma kete, kwani ukisukuma kete kwa makosa basi hauruhusiwi kurudisha hiyo kete ili uanze upya, yani one touch rule. Lakini pia kwenye mchezo wa draft wataalamu wanaumalizaga mchezo kichwani hata kabla hawajaanza kusukuma kete. Hiyo ndo ilikuwa ni sababu iliyomfanya Joram aweke maisha yake kwenye mfumo wa daftari kwa kuanza kuzalisha matukio kwenye mfumo wa nadharia, yani theories, yani kuandika mipango kwenye daftari kabla ya kuifanyia vitendo, that is practices. Siku iliyofuata Joram alishusha vitu vya msingi vinavyohitajika kwenye saluni ya kawaida tu kama vile kiti cha kuzunguka kwa ajili ya kuweza kukaa mteja aliyekuwa ananyolewa, mashine mbili za kazi, kioo pamoja na kisofa cha kukaa watu watatu. Kwa pesa ya msingi wa biashara ambayo Joram alikuwa nayo, ilikuwa ni vigumu sana kuweza kuingia dukani na kununua vifaa vyote hivyo vilivyokuwa vinahitajika pale saluni. Vile vitu vyote kwa pamoja alivinunua kwa mtu ambaye alikuwa amefahamiana naye tu kule kule Yombo alipokuwa anaishi. Mtu ambaye alimuuzia Joram vifaa vya saluni alikuwa anamiliki ofisi mbili za saluni za kiume, hivyo alikuwa anapata ugumu wa kuendesha ofisi mbili kwa wakati mmoja. Kwa maana hiyo alipanga kuifunga ofisi moja, na hapo ndipo alipofika makubaliano na Joram kuuziana vifaa vya kiofisi, kwa kuwa alishawahi kumsikiaga Joram kuhusu ndoto yake ya kufungua saluni. Lakini pia Huyo huyo jamaa ambaye alimuuzia vifaa Joram ndiye aliyemfundisha Joram namna ya kushika mashine na kumnyoa mtu nywele. Kumbe kipindi Joram yupo kwenye ofisi yake ya kushona viatu, alikuwaga anaendaga kwenye saluni ambayo ilikuwa iko jirani na ofisi yake tu kwa lengo la kujifundisha kunyoa. Uzuri ni kwamba Joram aliishi vizuri na watu wote waliokuwa wanamzunguka, hivyo haikumpa tabu kukubalika kwenye ofisi za majirani zake. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaweza kukunyima elimu ya darasani, lakini akakupa kipaji kitakachokusaidia maishani mwako. Tangu enzi zile za kuokota makopo na kuishi mitaani, Joram alikuwa ni mtaalamu wa kunyoa nywele kwa kutumia kitana, yani vichanuo vidogo. Kama mnavyojua, watoto wa mitaani mara nyingi huwezi kabisa kukuta wanaingia saluni kunyoa nywele zao, badala yake uwaga wananyoana wenyewe kwa wenyewe tu kwa kutumia viwembe na vitana. Kipindi Joram akiwa anaishi na akina Omega, Moody, Chidi, Frank na Joshua, Joram ndo alikuwa kinyozi wao kule maskani. Ilikuwa ni vigumu sana kutofautisha kati ya mtu aliyenyolewa kwenye saluni za gharama kubwa na mtu aliyenyolewa na Joram kwa kutumia viwembe tu vya shilingi 100 vya Supermax na kitana cha plastiki cha shilingi 200 tu. Kwa hakika Joram alikuwa ni mtaalamu wa kukata nywele. Yule mmiliki wa saluni ambaye alimuuzia Joram vifaa vyake vya kazi alitokea kuvutiwa sana na uwezo wa Joram kwenye sekta ya unyozi tangu siku ya kwanza alipomfundisha Joram namna ya kushika mashine ya umeme ya kunyolea nywele. Tangu siku ile, yule jamaa aliyefahamika kwa jina la Muhina alimuomba Joram awe ni msimamizi kwenye saluni yake moja hivi, kwa kuwa aliona kuna dhahabu imejificha ndani ya kichwa na mikono ya Joram. Muhina aliamini uwezo wa Joram ungewavuta wateja wengi sana ofisini kwake, hivyo angeweza kupata faida kubwa. Utofauti wa Joram na vinyozi wengine ilikuwa ni kwenye ubunifu wa staili na mitindo. Tatizo la vinyozi wengi waga wanatumiaga staili zile zile walizozikutaga tangu enzi na enzi, lakini sasa kwa Joram alikuwa ni tofauti kabisa. Yeye alikuwa anatuliza akili sana kwenye kubuni staili kulingana na kichwa cha mtu. Licha ya kwamba Muhina alikuwa tayari kumkabidhi Joram ofisi moja alafu yeye awe kama bosi, lakini Joram alikataa ofa hiyo. Katika maisha yake Joram hakutaka kuajiliwa wala kufanya kazi kwenye ofisi ya mtu. Yeye aliamini kwamba hakuna tajiri anayeajiliwa kwenye ofisi ya mtu. Lakini pia alikataa ofa kwa kuwa hakutaka kwenda kinyume na daftari lake ambalo lilibeba funguo ya safari ya maisha yake. Joram hakutaka kuvunja msimamo wake kwa tamaa tu za mali ya mtu. Joram hakutaka kuwa mtumwa wa mtu, kwani alifahamu kwamba hata yeye alikuwa na uwezo wa kuweza kumiliki ofisi kama ile, hata kama ingechukua muda mrefu, lakini angemiliki tu. Siku iliyofuata Joram alihamishia vifaa vya kazi ofisini kwake kwa ajili ya kuanza kazi. Sasa ikawa ni rasmi Joram akaanza kazi nyingine kabisa kwenye ofisi mpya baada ya kuachana na kazi ya kushona viatu. Saluni ya Joram haikuwa na muonekano mzuri kama zilivyokuwa saluni nyingine, lakini pia hata siku za mwanzo ofisi yake haikuwa na wateja kama zilivyokuwa ofisi zingine. Swala lile halikumvunja moyo Joram, kwani aliamini kwamba biashara yoyote ile huwaga na mwanzo mgumu. Wakati wafanyabiashara wengi wakipeleka imani zao kwenye ushirikina, kwa Joram kulikuwa kwa tofauti kabisa. Dua na sala ndio zilikuwa nguzo kuu ya imani katika biashara yake. Siku zote aliyakabidhi maisha yake kwa Mungu ili awe kiongozi katika safari yake ya kuelekea dunia ya ndoto. Katika kipindi chote cha msoto na mahangaiko, hakukuwa na mtu ambaye alijitokeza na kujitambulisha kama ni babu au mama au mjomba wala shangazi wa Joram. Joram aliyapigania maisha bila uwepo wa msaada wa ndugu yoyote yule. Hakuna ndugu aliyewahi kuwaza kama kuna jamaa yao wa kuitwa Joram. Kiufupi, Joram alikuwa ni kama binadamu ambaye alijileta mwenyewe duniani kiasi kwamba hata kama angefariki wakati ule, basi serikali ndio ambayo ingewajibika kumzika. Maisha mapya ndani ya ofisi mpya alianza rasmi kwa kijana Joram ambaye alikuwa na uchu wa mafanikio. Licha ya kwamba eneo lile lilikuwa na mzunguko mkubwa wa watu waliokuwa wanahitaji huduma ya saluni, lakini Joram alijikuta anapata idadi ndogo ya wateja katika saluni yake. Hii ilisababishwa na ukubwa wa saluni alizozikuta eneo lile na pia wapinzani wake wakiwa wamejitengenezea wateja tayari. Hivyo Joram alitakiwa kutumia fursa za kibiashara zenye uwezo wa kuvuta wateja kwenye biashara. Kwanza kabisa, Joram alijua hawezi kutengeneza wateja wake kama hatotofautisha na wenzake ambao tayari walikuwa wameshatengenezea majina. Ajitofautisha kivipi? Kwanza kabisa, aliamua kujitofautisha kwenye mfumo wa soko, yani marketing system. Alichokifanya Joram ilikuwa ni kushusha bei ya huduma zote zilizokuwa zinapatikana kwenye saluni yake ambayo alianza kunyoa kwa shilingi 1000 tu kwa kila kichwa, wakati wenzake walikuwa wananyoa kwa shilingi 1500 mpaka 2000 za Kitanzania. Lakini pia Joram alijipanga vilivyo katika suala la ubunifu wa mtindo na staili mbalimbali za unyozi, staili ambazo hauwezi kukuta kwa vinyozi wengi waliopo nchini. Swala lile kwa Joram lilikuwa ni rahisi, kwani licha ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amempa ulemavu wa mguu, lakini Bwana alimzawadia kijana wake mikono ya dhahabu iliyokuwa imeficha vipaji vya asili ndani yake. Plani ya kwanza ya Joram ya kushusha bei ya huduma katika saluni yake ilimzalishia matunda baada ya kupata wateja kadhaa. Kupitia wale wateja wachache waliokuwa wameingia ofisini kwake, Joram akaona ule ndio ulikuwa wakati sahihi wa kuonesha ulimwengu kuwa yeye alikuwa ni binadamu wa aina gani kwenye sekta ya kunyoa nywele. Joram aliamua kuwafanya wale wateja kuwa wa mfano ili siku nyingine warudi tena na pia wawe ni matangazo kwa wengine. Kwa kutumia mkono wake wa kushoto, Joram alijikuta Ronaldinho. Akatia mbwembo kwenye vichwa vya watu. Akachanganya maudambu udambu tu ya kila rangi kwa spidi ya hali ya juu sana. Aise, si unajuaga wanachuo wa kiume wanavyopendaga usharobaro na ubrazameni kupitia staili za nywele zao? Ni mara chache sana kukuta mteja anamsifia kinyozi mara baada ya kumaliza kunyolewa. Lakini sasa kwa Joram ilikuwa ni kama sheria vile. Yaani utake usitake ni lazima utampa Joram sifa zake kwa uwezo wake mkubwa sana wa kukata nywele. Siku zote kwenye biashara ya saluni inamtaka kinyozi awe makini sana na kazi pale anapopata mteja mpya. Endapo kinyozi atashindwa kumnyoa mteja wake kulingana na matakwa yake, basi ni rahisi kumpoteza huyo mteja. Lakini pia mteja akinyolewa kwa ustadi kama anavyotaka, basi huyo mteja atakuwa anarudi mara kwa mara kwenye saluni ile ile ambayo inampa huduma bora na matakwa yake. Kwa hiyo basi huyo mteja atakuwa ni chanzo cha kuwashawishi wengine waende kwenye saluni ile ile yenye kinyozi anayejua kuzichambua nywele na kuzihesabu kwa usahihi. Kupitia wale wateja wa mfano, Joram alijikuta anaanza kupokea idadi kubwa ya wateja kwa siku. Sifa ya Joram zilianza kuenea pale mtaani mpaka kule chuoni Duse kwamba kuna kinyozi mbunifu wa staili na mitindo ya kisasa anayetumia spidi kubwa kuliko kinyozi wote uliowahi kuwashuhudia duniani. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni mtaalamu Joram. Kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo Joram alivyozidi kuzoeleka kwenye ile mitaa, huku akipachikwa majina mbalimbali kama vile mzee wa mwendokasi, Mr 4G itapendeza, yani mzee wa makorokocho, mkali wa dimba, JJ Manywele, mzee wa kusepa na kijiji, Joe Designer na mengine mengi kweli kweli. Majina yote yalitokana na uwezo wake wa kunyoa, na pia alikuwa ni mtu wa matani sana. Hakuchukia wala hata kukasirika kwa kuitwa mlemavu au chiba, maana alijua hakuna kitakachoweza kupungua wala kuongezeka kwenye mwili wake kwa kuitwa chiba. Wale vinyozi wengine ambao walishajitengenezea majina kupitia saluni zao walianza kuteseka, kwani Joram aliwachukua baadhi ya wateja wao kila siku. Baadhi ya vinyozi walianza kutengeneza chuki juu yake na wengine wakamfuata na kumwambia kwamba ameua soko kushusha bei ya huduma za saluni. Yote hayo yaliongeleka kutokana na chuki binafsi, kwani hakukuwa na baya lolote lililofanywa na Joram, kwani alichokifanya ni kutumia kanuni za kibiashara tu katika kuwini soko, yaani kuwapata wateja. Kero za vinyozi wengine zikamfanya Joram achukue maamuzi ya busara tu ya kupandisha bei ya huduma katika saluni yake ili kuweza kuwaridhisha wafanyabiashara wenzake tu na kuwakumbusha kwamba sio bei tu ndio inamvuta mteja kwenye biashara, bali ubora wa bidhaa pia una nguvu kubwa sana kumvuta mteja. Katika hali ya kujiamini, Joram aliamua kupandisha bei ya huduma katika saluni yake, bei ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi ya wenzake wote. Licha ya kwamba bei ya huduma kwenye saluni ya Joram ilikuwa ni kubwa, lakini hakuna mteja wake yoyote aliyeweza kumkimbia. Kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo wateja wapya walizidi kuongezeka kwenye saluni ya Joram ambayo haikuwa bora zaidi ya zile nyingine kimuonekano na mapambo. Hii hapa ilitokana na namna jina Joram lilivyokuwa linasambaa kutokana na kipaji chake. Ilifika kipindi ikawa ni desturi kukuta wateja zaidi ya 7 wamepanga foleni kwenye saluni ya Joram, wakati saluni za majirani hazikuwa na mteja hata mmoja. Wale wenzake wenye saluni walianza kuhisi labda Joram alikuwa mshirikina, ndio maana aliwavuta wateja kwa wingi kwenye saluni yake kadri masiku yalivyokuwa yanazidi kwenda. Mara nyingi saluni zenye wateja wengi huwaga na mafundi zaidi ya wawili ili kuokoa muda kwa wateja kwenda kufanya shughuli zao. Lakini sasa kwa Joram ilikuwa ni stori nyingine kabisa, kwani licha ya kwamba alikuwa na wateja wengi, lakini alifanya kazi peke yake na aliwanyoa kwa haraka zaidi bila hata kupoteza muda.
Hii ilitokana na spidi kasi ya kipekee ambayo alikuwa amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hakika Joram alikuwa ni mcharo, tena mcharo kweli kweli. Ilikuwa ni siku ya Jumapili ambapo kwa Joram ilikuwa ni kama siku maalum ambayo aliitumia kwa ajili ya mapumziko tu. Kila iitwayo Jumapili kwa Joram ilikuwa ni siku ya kwenda kanisani kufanya ibada na baadaye kutoka kanisani alikuwa anatembelea maeneo yenye watu wenye ulemavu wa viungo ambapo walikuwa wanaishi kwa kuomba misaada. Maeneo hayo ilikuwa ni kama vile Kariakoo, gerezani zake, makumbusho na mengineyo. Mara zote alizokuwa anatembelea maeneo yale, Joram alijitahidi kugawana na maskini wenzake kila kidogo alichokuwa amejaliwa kukipata ndani ya wiki husika. Licha ya kwamba alichokitoa kilikuwa ni kama sadaka, lakini Joram aliamini kwamba wale maskini ni kama ndugu zake kwa wakati ule, maana ndugu zake wote walishamtenga tangu akiwa mdogo. Lakini pia siku ya Jumapili Joram alikuwa anaitumia kwa ajili ya kufunga hesabu zake za wiki kwa kuangalia uwiano wa mapato na matumizi ili ajue kama bajeti yake ilienda sawa au vipi. Yani revenue and expenditure is equal to budget. Hicho ni kipale msikilizaji. Lugha ni ile ile, ni kwamba mapato na matumizi ni sawa sawa na bajeti. Mnamo majira ya saa 10 jioni Joram alikuwa amemaliza kufanya shughuli zake zote zilizokuwa zipo kwenye ratiba yake ya siku ya Jumapili. Akiwa chumbani kwake amejipumzisha kwenye godoro lililokuwa limetandikwa chini, ghafla akasikia sauti zilizoashiria watu kugombana. Joram alizitambua sauti za wale watu ingawa hakuwaona kwa macho. Moja kwa moja aligundua kwamba ilikuwa ni sauti ya mama mwenye nyumba pamoja na mpangaji wake aliyefahamika kwa jina la Chiku au Mama Jeje. Sauti za wawili wale ziliashiria kwamba chanzo cha mgogoro ule ilikuwa ni kodi ya chumba. Mama mwenye nyumba alionekanika kuwaka kweli kweli kwa kutaka Mama Jeje alipe kodi yake baada ya kumvumilia kwa zaidi ya miezi mitatu. Chiku alijitahidi sana kutumia maneno ya kila rangi ili mradi apewe muda wa kuendelea kuishi wakati akiwa anamtafutia mwenye nyumba kodi yake. Kama unakumbuka, Chiku ndio yule mdada ambaye alikuwa anamshinikiza mwenye nyumba amfukuze Joram na Faisal kwenye ile nyumba, na mara nyingi alikuwa anawaambia kwamba ni bora warudi kijijini maana maisha ya mjini hawayawezi. Kitu cha kushangaza ni kwamba yule aliyekuwa anajiona mjanja wa jiji ndo aligeuka kuwa mshamba, na yule mshamba ndo amegeuka kuwa mjanja. Kazi ya kuuza chakula barabarani majira ya usiku ndo ilikuwa inampa kiburi Chiku, lakini pia licha ya kuuza chakula alikuwa anajipatia pesa kwa kutoka kimapenzi na wanaume wenye vijisenti. Kitendo kile kilipelekea vijana wa Uswahilini kuonekanika sio wanaume marijali mbele ya Chiku. Chiku aliwadharau sana vijana wa Temeke kwa kuona kwamba hawana hadhi ya kuwa naye kimapenzi. Alijiona kwamba ni mwanamke mwenye hadhi ya kudeti na wanaume wa Masaki, Mbezi, Masasi na Madale. Faisal alikuwa ni miongoni mwa vijana ambao walidharauliwa sana na Chiku. Mwanzoni Chiku alikuwa anaamini hata maisha yawe magumu vipi, lakini asingeshindwa kupata pesa ya kulipa kodi ya chumba, na ndio maana alikuwa mstari wa mbele kumshawishi mwenye nyumba wafukuze Joram na Faisal kwa kuwa walishindwa kulipa kodi. Chiku alisahau kwamba aliyempa riziki yeye ndiye huyo huyo aliyemnyima Joram na Faisal. Siku zote aliamini yeye ni mpitaji tu kwa kuzani kwamba yeye ni bora mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini sasa kwa bahati mbaya au nzuri, Chiku alipata ujauzito. Yule mwanaume aliyempa ujauzito alikuja kumkana wazi wazi. Tangu hapo mtihani ulianza kwa Chiku, kwani alilazimika kulea mimba peke yake bila msaada mpaka alipokuja kujifungua mtoto wa kike aliyemuita jina la Jeje. Mabadiliko ya jina kutoka Chiku mpaka Mama Jeje yalipelekea mabadiliko makubwa sana ya sura na shepu la Chiku. Ule uzuri na shepu la asili likapotea kabisa, hivyo alikosa mvuto mbele ya vijana wa Masaki, Madale na Mbezi. Lakini pia hata vijana wa kule Uswahilini nao pia walianza kumdharau kama alivyokuwa na wadharau wao. Kwa hakika huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa maisha ya Chiku kuwa magumu, kwani madanga yalikata na pia ile kazi ya kuuza chakula usiku ilimpa tabu kutokana na shughuli ya malezi. Hali ile ikapelekea biashara kuyumba sana, maana siku zingine Chiku alikuwa haendi kazini kutokana na afya ya mwanae. Kama ujuavyo, watoto hawachelewagi kupata homa za ghafla kulingana na hali ya hewa. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu anahukumu kila ovu litendekalo duniani, Chiku alijikuta anashindwa kulipa kodi ya chumba kwa zaidi ya miezi mitatu na hata kula yake ilikuwa ya kubahatisha. Changamoto zilipelekea kuua msingi wa biashara, na tangu hapo Chiku alikuwa hana mwelekeo mzuri wa maisha, kwani hata mwanae Jeje alikuwa anashambuliwa na homa za mara kwa mara, lakini alishindwa kumpeleka hospitali, badala yake alimjaza panado mwili mzima.
Purukushani za hapa na pale zikaendelea kati ya Chiku na mama mwenye nyumba. Siku ile Chiku ndo alikuwa anafahamu aina na tabia za mashoga na marafiki aliyokuwa nao, kwa kuwa hakuna hata mmoja kati yao aliyethubutu kutia neno la kumtetea Chiku, wala hakuna aliyejitolea kumdhamini au kumkopesha pesa Chiku ili alipe kodi, maana mwenye nyumba alizamilia kumuondoa kweli kweli. Mama Jeje, kwa sasa hivi pesa tu ndo ina nafasi hapa ya kuzungumza na nikakuelewa. Haya maneno yako hayana nafasi kwenye masikio yangu mimi. Nimekuvumilia sana, ila leo ndo mwisho kabisa wa uvumilivu. Yaani utake usitake, leo unaondoka kwenye nyumba yangu kama hunipi pesa. Hapa nilipo na madeni ya mwanangu shuleni, na unajua kabisa kama maisha yangu na mwanangu yanategemea kodi ya hii nyumba. Hebu naomba uingie ndani sasa hivi utoe vitu vyako kabla sijafunga kufuli hiki chumba. Mwenye nyumba bwana aliongea kwa hasira na jazba sana. Mabonge, naomba univumilie ndani ya wiki moja tu mamaangu, ili niweke tu mambo yangu sawa. Nadhani kwamba unafahamu ninavyopitia kipindi kigumu kabisa kwa sasa. Hebu mtazame mwanangu Jeje. Hii hapa ni wiki ya pili sasa ana shida kitandani tu na homa zake, na mimi sina hata pesa ya kumpeleka hospitali. Ukinifukuza hapa sasa mimi nitaenda wapi mimi? Na huyo mtoto mdogo. Hebu kuwa na huruma basi mwanamke mwenzangu. Chiku aliongea. Eti Kwa hiyo miezi mitatu yote ulioishi bila kulipa kodi ina maana haikuwa huruma eh? Yaani unataka nikuhurumiaje kupita hapo? Ina maana mimi ni katili sio? Sasa naona umenipanda kichwani we Chiku. Naomba uondoke sasa hivi. Halafu kuhusu wapi utaenda kuishi na huyo mtoto wako, mimi hainihusu. Nenda kaishi kwa baba wa mtoto aliyekuwa unamuona kwamba ni bonge la bwana kutoka Masaki. Wewe si ndio ambaye ulikuwa unajisemea kwamba hauwezi kuwa kwenye mahusiano na wanaume wa Uswahilini kama Faisal? Haya sasa, mpeleke mtoto babake wa Madale au mpigie simu aje kulipia kodi hapa. Mwenye nyumba aliongea tena kisha akaingia ndani na kuanza kutoa nje baadhi ya vyombo vya Chiku. Kwa hakika Mabonge alizamilia kumtimua mtu hapa. Mpaka kufikia hatua ile Chiku hakuwa na la kufanya zaidi ya kulia tu huku akiwa na mtoto wake mgongoni. Lakini sasa wakati mama mwenye nyumba akaendelea kutoa nje vyombo vya mama Jeje, ghafla ikasikika sauti ikisema, mimi hapa namlipia kodi. Mwache mwanamke mwenzako aendelee kuishi. Kila mtu aligeuza shingo yake ili kumuona mtu aliyejitolea kumuhifadhi na kumdhamini mama Jeje. Aise, mama Jeje hakuamini baada ya kumuona. Itakuwa Diamond huyu, baba Jeje huyu kaja hapa. Kwani Yanga mwenyewe anasemaje? Wanangu wa Simba kule tukutane kwa Mkapa. Sijui lini nitakuwa. Bwana. Basi huo ni mwisho wa sehemu hii hapa ya ngapi tulikuwa? Ya tatu. Basi hatupoi hatuboi, tukutane sehemu ya 4. Simulizi bado sana. Ni kwamba if I die, kama nikifa mambo yatakuwaje? Huyu ni Chiku. Bado kuna mzee mzima baba mzazi wa Joram. Hajajua mtoto wake yuko wapi na anafanya kitu gani. Lakini Joram ndio hivyo anakuja kasi kweli kweli. Itakuwaje baada ya hapo? Tukutane katika sehemu ijayo ya 4. Lakini kuingia Mix Up sasa hivi ninavyoongea kwamba sehemu ya 4 iko tayari. Unangoja nini bwana? Ni simulizi ambayo bila shaka unaendelea kujifunza kuwa na uvumilivu na subira na kupambana bila kukata tamaa na kujua namna ya kuweza kupangilia mambo yako ili mambo yaweze kwenda. Yaani nje ya burudani, lakini naamini pia unajifunza mambo mengi sana. Hivi umesha share simulizi kwa ndugu jamaa na marafiki? Hebu wajulishe kuhusiana na simulizi ya If I Die, kama nikifa. Bila shaka utajifunza kitu kwenye masuala ya ujasiriamali na kila kitu. Mimi mwenyewe hapa najifunza mambo mengi kupitia simulizi hii. Hivyo hakikisha kwamba unawajuza ndugu jamaa na marafiki pia wanaweza kupata kitu katika akili zao na kujifunza kupitia simulizi na kubadilisha mtazamo wa mambo jinsi yanavyokuwa yanaendelea. Alafu baada ya hapo sehemu ya 4 tuwe wote. Au sio bana? Tukutane huko.